Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya kila siku leo tarehe 21 Julai 2019, Dominika ya 16 ya mwaka C wa Kanisa. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, sura ya 10 aya 38 hadi 42. Ikawa katika kuenenda kwao, Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Marta akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Marta alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Marta, Marta, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo leo anatualika kusikiliza kwanza neno lake, kuutafuta kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote tutapewa kwa ziada. Lakini pia anatualika tuwe wakarimu kwake na kwa wenzetu. Katika Injili ya leo tumesikia simulizi la dada wawili, Marta na Maria, wakimkaribisha Yesu nyumbani kwao. Yesu anamkaribia Marta si kwa sababu anajishughulisha kwa ajili ya Yesu, la hasha, bali kwa sababu anajishughulisha mno na mambo yanayohusu mwili peke yake na kuacha kusikiliza habari za wokovu kutoka kwa Yesu. Wapendwa taifa la Mungu, binadamu ni mwili na roho. Vile tunavyoshughulikia mambo yetu ya kimwili, vivyo hivyo tena zaidi sana tunapaswa kushughulika na mambo ya kiroho ambayo ni muhimu kwa ajili ya wokovu wetu. Sisi kama Wakristo wakati mwingine tunajisahau na kuyapa kipaumbele mambo ya kimwili na kuyaweka kando mambo ya kiroho kama vile sala, sala za binafsi pamoja na sala za jumuiya, kuhudhuria misa takatifu hususani siku za Jumapili, kusoma na kutafakari neno la Mungu na kushiriki sakramenti mbalimbali zitolewazo na kanisa. Wapendwa taifa la Mungu, kama vile Kristo alivyomweleza Marta kwamba asijishughulishe kwanza na mambo ya kimwili, bali asikilize kwanza habari za mambo ya kiroho, ndivyo anavyotukumbusha leo kwamba tusizame katika mambo ya ulimwengu huu ambayo ni ya kupita tu na kusahau neno lake ambalo ni taa ya miguu yetu kutuongoza katika njia ya uzima wa milele. Sisi kama Wakristo, baadhi yetu hata tunapojiandaa kwa sherehe za kanisa kama Krismasi na Pasaka, huwa tunakumbuka mahitaji ya kimwili kama vile vyakula, vinywaji, nguo na kusahau mambo ya kiroho kama vile kuungama na kujitoa kwa ajili ya wahitaji. Leo Kristo anatualika tutafute kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote tutaongezewa kwa ziada. Injili ya Luka sura ya 12 aya 31. Wapendwa taifa la Mungu, tujifunze pia kutoka kwa mitume katika kanisa la mwanzo. Palipokuwa na manunguniko juu ya ugawaji wa mahitaji kwa waamini, mitume waliamua kuchagua mashemasi 7 wakisema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya 3 hadi ya 4.
Hapa tunaona mitume walitambua umuhimu wa mahitaji ya kimwili, lakini wanaamua kuchagua mashemasi ili wawasaidie kutoa huduma hiyo, ili nao wapate nafasi ya kuhubiri neno la Mungu. Na kwa sababu hiyo neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi kazidi sana katika Yerusalemu, na jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya 7. Wapendwa, ni dhahiri kwamba mitume wasingefanikiwa kiasi hiki kama wangeliacha neno la Mungu na kujikita katika kugawa mahitaji ya kimwili. Hivyo na sisi tunajifunza kuyapa kipaumbele mambo ya kiroho ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Injili ya leo inatualika pia kuwa wakarimu. Tumkaribishe Kristo kupitia wageni wanaotufikia majumbani mwetu. Mwenyezi Mungu anatushirikisha mema mengi maishani ili nasi tuwashirikishe wengine na hasa wahitaji kwa ukarimu, upendo na furaha. Ndugu zangu, kanisa la leo linatuhitaji sana tujitoe kwa ukarimu, kutumika na kutumikia bila kujibakiza kwa ajili ya Kristo na kanisa lake. Wapendwa taifa la Mungu, tumwombe basi Mwenyezi Mungu atusaidie ili tusikumbatie tu mambo ya kimwili na kusahau kuliishi neno la Mungu ambalo ni muhimu kwa ajili ya wokovu wetu. Lakini pia tumuombe atujalie kumkaribisha Kristo kupitia wenzetu katika maisha yetu tunapoendelea na safari hapa duniani kuendea uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Livini Matumaini wa Jimbo Katoliki Moshi, mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.